Tumeseni tu muyajue, lakini si hatuyawezi. Haya mambo mazito yanataka kama nafsi za maswahaba. We si muongo, we mnafiki, we si mnafiki we. Wapo watu namna hii. Lima taquluna ma la tafalun, mbona mnasema maneno lakini wala hamuyatendi? Iweje leo mtu afike muda azungumze maneno lakini matekelezaji akawa hakuna? Kwa hiyo Mwenyezi Mungu anapenda wale ambao wenye kusema maneno yakalingana na vitendo vyao. Tunamuomba Mwenyezi Mungu atujalie miongoni mwa hao. Ndugu zangu na wapendwa wa Kiislamu na mama zangu, kwa kweli tuna mtihani, tuko kwenye mwezi mtukufu wa Ramadhani, na tukazungumzia ndoto zile, tukaweza kuchambua jinsi gani ndoto zinaweza zikakubalika na zina muda maalumu. Ndoto ina muda maalumu, wakati mwingine inaweza ikakubalika kwa kutokana na muda wake na mtu mwenyewe alivyo. Lakini ndoto ya mtu mwenye janaba, hata ikiwa la mkewe, ndoto yake itakuwa sio sahihi, kwa sababu hayuko katika hali ya utohara. Hata kama itakuwa lile janaba ni la mkewe wa halali, kwa hivyo ndoto yake inakuwa haiko katika hali ya ukweli, inakuwa na mushkili. Ndoto sahihi wewe mwenyewe uko katika hali nzuri, na mara nyingi sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anapeleka ndoto hizi wakati mwingine pale unaposikia saa adhana ya mwanzo na ndoto yako inakwenda vile, basi inawezekana ndoto hii ikawa alhamdulillah, mashallah, kabisa. Na wakati mwingine ndoto hiyo hiyo kwa muda huo yawezekana ikawa si ya kweli. Kwa nini? Ndipo time sheitani anapopiga ndogo ndogo akataka wewe na mimi tulale. Sasa yategemea hiyo ndoto itakuja kinamna gani. Lakini tena uko katika muda unataka kuamka kwa ajili ya swala na ndo adhana ya mwanzo, unaota unakula. Sasa unakula, wapenda kula huwa wanaota hivyo, na wengine hulishwa na majini, mambo ya kichawi yale. Anasema jana nilikula manyama si ya kawaida, eh? Wallahi kila nkila naona naletewa tu, naletewa tu, naletewa tu. Ukifanya mchezo unaweza ukaota hata kama uko chooni, kumbe unapiga mashonde kitandani kwa kuendekeza mambo ya kidunia. Uko chooni unajihisi, kumbe uko kitandani. Shetani anataka mchezo, unapeleka vitu tu unaona hata unataka kuvuta flashi au utie maji, unasema kumbe sipo mimi niko kitandani. Wapi? Si umezubaa, shetani kakutia tengure. Tumuombe Mwenyezi Mungu atukinge. Basi tuelekee kwenye utafutaji wa kheri. Katika mambo manne, kwanza tunaanzia hii kheri. Mwenyezi Mungu ameyaficha manne kwenye manne, manne yamo ndani ya manne. Kwa hivyo leo tunataka kuyazungumza manne yaliyokuwemo ndani ya manne. Si tuko kwenye mwezi mtukufu wa Ramadhani? Basi tunaweza tukayakosa baadhi ya mambo yamo mnasiri kubwa sana, lakini tutakamata hapa kwenye suala la kwanza. Mwenyezi Mungu amezificha kheri zake, ameficha kheri zake. Kuna kheri zinakuwa mja zinaweza zikamjia tu hivi hivi, na kuna kheri kama hujazitafuta hupati. Usifikiria kila kitu kitakuja tu. Kuna kheri nyingine Mwenyezi Mungu anagawa, analeta kwa mja, ikawa mashaallah yule mja akaziona, anashukuru kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na nyingine haziji kwa kukaa kitako, lazima mja ahangaike, atafute, azunguke. Fastabiqul khairat, anasema fanyeni fikra, mfanye juhudi ya kuziendea zile mambo, yale mambo ya kheri muyaendee. Fanyeni kuendea mambo ya kheri. Lakini leo wako wapi wanaoendea mambo ya kheri? Ikiwa mtu ataendea mambo ya kheri, basi atakwenda kwa sababu ya ria, ajulikane kwamba na yeye yumo ndani ya mambo ya kheri, atayaendea ili aonekane kwamba na yeye yumo.
Kwa hivyo ziko kheri ambazo waja humuomba Mwenyezi Mungu, ndo kuziendea kwake kwa kumuomba Mwenyezi Mungu, au kuhangaika kwenda huku na kule kuitafuta hiyo kheri yenyewe, au kheri nyingine Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huzileta pale walipo waja kwa kutokana na kumuhimidi Allah Subhanahu wa Ta'ala na shukurani zao, basi Mwenyezi Mungu akaleta kheri, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawajua waja, anatujua sisi tunayoyataka ndani ya nafsi yetu na yale ambayo tutayahitaji baadaye katika nafsi zetu Mwenyezi Mungu kashajua, na yale ambayo tutayachukia kwa hivi sasa na baadaye, basi Mwenyezi Mungu kashajua zamani kwamba huyu swala fulani analichukia huyu. Na yale ambayo Mwenyezi Mungu atakayotupa yote anayajua, na atakayotukosesha anayajua. Yeye kila jambo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mjuzi kwa hayo. Kwa hiyo siri ya kwanza Mwenyezi Mungu anasema nimezificha kheri zangu. Kheri zake Allah Subhanahu wa Ta'ala amezificha kila pahala ambapo, sasa hapo tukazifichue tuzijue ziko wapi, kila pahala gani, ziko wapi kheri za Mwenyezi Mungu ziko wapi? Kwenye rusha roho, kwenye mdundiko, kwenye chakacha, tarabu ya Idi, wapi? Maana aibu, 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 aibu. Tushachoka na maasi haya, na watu kila siku wanaelezwa, na watu kila siku wamo kuyaparamia maasi. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema watu watatu wakifa na tabia hiyo, ama wakifa na mwenendo huo, basi safari ya motoni. Wenye mambo matatu, akichagua moja katika hili, yoyote akiwa nalo moja katika hili, basi ajue akifa na safari ya motoni. Mmojawapo ni yule ambaye aliyekufa, yeye amekufa na ulevi, kafa nao ulevi, kafa na ulevi bwana kabisa. Maana kuna watu husema nalewa Ramadhani hiyo, nalewa usiku. Wewe bwana usijiharibie ibada bwana. Mwenyezi Mungu ashasema ya ayyuhalladhina amanu innamal khamru wal maisir wal ansab wal azlam rijsun min amali shaitani fajitanibuhu la'allakum tuflihun. Vipi funga yako itakuwa ndiyo wewe? Mungu anasema jiepusheni na huu ni uchafu na vitendo vya shetani, jiepusheni ili mpate mfanikiwe. Ulevi hauna mafanikio. Ulevi utampoteza mtu, ulevi utampeleka mtu pabaya. Leo watu wanalewa, imekuwa kama chai. Vichupa vya konyagi vinauzwa hata maduka ya kawaida. Ulevi leo imekuwa ni jambo la kawaida. Mtoto anaanza kuzoeshwa toka mdogo ulevi. Wengine wanasema ulevi dawa ya pumu. Wewe mtoto anaumwa pumu, kamtafutie bia. Ndo sera zao hizi. Umepata wapi dalili wewe kama ulevi dawa? Akitafutwa bia mtoto analalalala, basi mpaka saa 3 akiamka pumu imeondoka kidogo, maana alipata ulevi. Kitoto kinaanza ala, kimeanzia kijiko kijiko, anakuja kikombe kikombe, halafu akishakuwa mkubwa anakujia mama, unasemaje? Mtoto kaharibika huyo. Aloharibika nani? Uliharibika wewe kuanza kumpa viroborobo na vinibunibu. Hii ndo hali. Au anaonekana mtoto amwelekea babake,
Wewe baba, namna gani bwana we? Namna gani kama huna hela hii?
Na wengine wanawasifu walevi humu, anasema utamwona mlevi basi tu hodari. Hakuna mlevi hodari midamu Mungu hamtaki. Msiwape watu vichwa hapa akazidi kufanya maasi. Utamwona mlevi basi tu, lakini akija nyumbani atafua nguo za baba yake za msikitini, anafua, anasafisha, atakosha vyombo. Mtoto wa kiume yote na anamsifu mbele za watu. Mtoto wa kiume utashangaa weye, lakini tatizo lake ulevi tu. Wewe uliona dogo hilo, Wewe umeona dogo hiyo? Alkhamru umul maasi, pombe ni mama maasi, ndo mama yake hasa. Ukiyataka maasi, mlango wake uko kwenye pombe. Hasa piga pombe mtu basi, kipiga pombe mtu kichaa, akili imeharibika tayari, fanya vitu vya ajabu ajabu. Madawa ya kulevya wanasifiwa watu, tamwona hodari yule, hodari, hodari wa kuiba kuku, hodari mtu ana. Tumepata taarifa moja, wallahi inasikitisha. Mtu mama yake na baba yake wanalalia godoro ndani ya nyumba lile, ndani ya nyumba ile wanalalia lile godoro na kitanda, mashallah, alhamdulillah, Mungu kawajalia, ndio kitanda ambacho wanalala mama yake na baba yake. Kenda chukua lile godoro, kalichukua bwana, kenda aliuza. Pana faida gani? Madawa ya kulevya hao wenye kula madawa ya kulevya wao kila wakati poa, smart, niko freshi, umenipotezea